Ah, ngoja tupige clip kwanza.
Taratibu kaka.
Pita hapo sasa.
Wananchi naomba tusogee hapa tupeane ujumbe kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Hili ni letu sote, Tanzania ni yetu na tutaijenga wenyewe. Naomba tusogee wananchi kwa ajili ya kupeana ujumbe. Wengine tupange mistari hapa, tunanyosha sekunde kadhaa, tunavuta pumzi, alafu tutaenda. Karibu sana kwa ajili ya uchaguzi. Twende sawa. Twende. Piga kelele. Haya, kwa ni kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa.
Protocol yako elekeza.
Naomba niwakumbushe kwamba tarehe 11 hadi tarehe 20 tunaenda kuanza zoezi la uandikishaji kwa ajili ya uchaguzi wa viongozi wa serikali za mitaa. Naomba nitoe utofauti uliopo ili nyinyi mkawe mabalozi kwa ndugu zetu wananchi katika maeneo mbalimbali. Uchaguzi wa serikali za mitaa ni tofauti na ule uchaguzi mkuu ambao utafanyika mwakani. Uchaguzi huu tunajiandikisha kwenye mitaa yetu na katika maeneo ya vijiji tunajiandikisha katika vitongoji. Kila mtaa ni kituo cha kujiandikisha na kila mtaa ni kituo cha kupigia kura. Nani anapaswa kwenda kujiandikisha? Ni kila Mtanzania mkazi wa eneo husika mwenye umri kuanzia miaka 18 na kuendelea, ana sifa za kwenda kujiandikisha kwenye mtaa wake. Sisi sote tukawe mabalozi na jogging ya leo itumike kwa ajili ya kuhamasisha watu kwenda kujiandikisha. Ifikapo tarehe 20 wote tuwe tumejiandikisha. Ukishajiandikisha upati kadi yoyote, na ile daftari yetu kujiandikisha inaitwa daftari la mkazi, tofauti na ule uchaguzi mkuu ambao utafanyika mwezi Oktoba mwakani, ambapo zoezi la uandikishaji litafanyika kwenye daftari la kudumu la wapiga kura, na kwa mkoa wetu Mtwara daftari hilo litafanyika mwezi Januari. Daftari lile ndipo mtu anapata kitambulisho na anapata kitambulisho cha mpiga kura, lakini katika zoezi hili hakuna kitambulisho cha mpiga kura. Kwa hiyo ndugu zangu wote, kesho tuanze kujiandikisha. Kila mmoja amchukue mwenzi wake tukajiandikishe. Asanteni sana, tuwe mabalozi katika zoezi la uchaguzi wa serikali za mitaa. Serikali za mitaa oye! Asanteni.
Uchaguzi oye! Jogging oye! Kwanza mimi naomba niwapongezeni kwa kuwahi kuamka na tufanikishe jambo letu, lakini pia niwaombe tukawe mabalozi kuanzia hapo kesho kwenye swala zima la uandikishaji kuanzia tarehe 11 mpaka tarehe 20. Tuhamasishe majirani zetu, ndugu zetu, watumishi wenzetu, wafanyabiashara wenzetu, ili tupate fursa kuwachagua viongozi ambao tutawahitaji katika vijiji vyetu pamoja na mitaa yetu na vitongoji. Uchaguzi oye! Kwa hiyo naomba pia nitoe neno la shukrani kwa niaba ya ofisi ya mkuu wa wilaya ya Masasi. Anawashukuruni sana na anawapongeza sana, na pia anategemea hamasa yenu ndani ya maeneo yenu. Lakini pia mheshimiwa mkuu wa wilaya alikuwa anawakaribisha leo jioni saa 10 kutakuwa na mechi kubwa sana hapa ndani ya Masasi ya kufunga mwaka. Lakini pia usiku wa leo tutakesha mpaka kuna kucha, tunaamkia kwenda kujiandikisha. Masasi oye! Mkuu wa wilaya oye! Mkurugenzi wa mji oye! Mama Samia oye! Mama Samia safi! Mwenyekiti wa halmashauri mji Masasi safi! Nawashukuru ni sana na nawashukuru sana kwa niaba ya Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Masasi. Asanteni sana, tuonane jioni saa 10. Tukajitokeze kuchagua viongozi, tukajitokeze kujiandikisha ili tupate viongozi ambao tunawahitaji. Asanteni.